Bwana Yesu asifiwe. Habari za uzima tena. Nakuletea somo lina ujumbe unaosema njia anazotumia adui kukukwamisha au kuchelewesha mafanikio yako. Njia anazotumia adui kukukwamisha au kuchelewesha mafanikio yako. Mafanikio ya watu wengi yamecheleweshwa. Watu wengi wamekwamishwa katika njia zao, katika mafanikio yao, na wameshindwa kufika kwa wakati ambao umekusudiwa katika lile ambalo Mungu amewapangia au amewataka waweze kufanya. Na leo tutajifunza njia kadhaa ambazo zinaleta au zitakuonyesha namna ambavyo adui anatumia hizo njia kwa ajili ya kukwamisha au kuchelewesha mafanikio yako. Nisome maandiko mawili ambayo nimeandaa hapa, ambayo yatatupa nuru na yatatupa kile ambacho ni mapenzi ya Mungu au kile ambacho Mungu anakuwa anawaza. Kwenye kitabu cha waraka wa Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa pili. Waraka wa Yohana ile sura ya kwanza na ule mstari wa pili. Lakini pia nitakwenda kusoma na kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Nianze na waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa pili. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Lakini pia Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 anasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nimekupa mistari hiyo makusudi kabisa. Nimekupa mistari hiyo makusudi kabisa. Mstari wa waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, mstari huu unalenga kwenye mwili. Mstari huu unalenga kwenye mwili. Na ndio maana Mtume Yohana anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Unalenga kuona kitu kikitokea katika mwili. Katika mstari huu tunajifunza kuwa roho zetu zinafanikiwa au zinatakiwa zifanikiwe katika mambo yote. Zifanikiwe au zinatakiwa kufanikiwa katika mambo yote. Kwenye hiyo kitabu ya Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13 ni mstari ambao unalenga roho. Mstari ambao unalenga roho zetu. Kwa hiyo ukiunganisha mistari hiyo miwili, mstari huo wa mwili na mstari huo wa roho, utaona kuwa mafanikio yako ya kimaisha chimbuko lake ni ulimwengu wa roho. Naomba unisikilize mtumishi wa Mungu, msikilizaji wangu mahala popote pale ambaye wewe una kiu ya kufanikiwa na unataka kufanikiwa. Na mara nyingi sana ziko njia ambazo adui amezitumia kukwamisha mafanikio yako au kuyachelewesha mafanikio yako. Sikiliza nikwambie, chimbuko la mafanikio ya mtu wa Mungu ni katika ulimwengu wa roho, au sosi ya kufanikiwa kwa mtu yeyote ni katika ulimwengu wa roho. Iwe huyo mtu ameokoka au hajaokoka, lakini chimbuko, chanzo cha yeye kufanikiwa ni katika ulimwengu wa roho. Ukumbuke adui yupo kutuzuia, kutukwamisha tusifanikiwe. Shetani ana uwezo wa kuzuia, ana uwezo wa kuzuia na ana uwezo wa kuzuia kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hivyo ni dhahiri kabisa kwamba kiini au chimbuko la mafanikio yetu ni katika ulimwengu wa roho. Iwe umefanikiwa kimwili ni katika ulimwengu wa roho. Iwe umefanikiwa kiroho ni katika ulimwengu wa roho. Matunda ya mafanikio ndiyo yanayoonekana katika mwili. Baada ya kuwa katika roho umefanikiwa au katika roho umepenya, umeshinda, basi yale matunda sasa ya wewe kuwa umefanikiwa yanakuja katika mwili. Nasema hivi kwani huwezi kusema kwa mfano, nimefanikiwa kimaisha wakati huna kazi. Huwezi kusema hivyo kwamba nimefanikiwa kimaisha wakati huna kazi. Mtu aliyefanikiwa kimaisha ana kazi, mtu aliyefanikiwa kimaisha ana biashara, mtu aliyefanikiwa kimaisha ana kitu ambacho anakifanya kinamuingizia pesa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hauna kazi, huwezi kusema kwamba umefanikiwa. Hivyo unapoona mafanikio hayaendi katika mwili au hayaonekani katika mwili, maana hayajatokea katika roho.
Kumbe ulivyo nje, matokeo yake ni vile ulivyo rohoni. Ulivyo nje ni matokeo ya vile ulivyo rohoni, au ni matokeo ya mtu wa ndani, mtu wa rohoni ambaye ni roho yako imefanikiwa. Hivyo shetani akitaka kukukwamisha au kukuchelewesha mafanikio yako, anapambana na wewe katika roho, katika roho, kwani huko ndiko chanzo cha mafanikio yako. Leo nataka niachilie nguvu itakayokwenda kuikomboa roho yako na kuitoa mikononi mwa adui. Roho yako inaweza ikafungwa, roho yako inaweza kukamatwa. Kuna vifungo vya rohoni ambavyo mtu anakuwa amefungwa. Kuna vifungo vya mwilini mtu anakuwa amefungwa, lakini pia kuna vifungo vya nafsini. Nafsi ya mtu inapopata maarifa, maana yake inaweka utajiri ndani ya nafsi ya mtu. Kama akili yako haijafanikiwa, nafsi yako haijafanikiwa, hujakuwa tajiri kwenye nafsi yako, never, huwezi kupata utajiri katika mwili. Fundisha, fanya vyovyote, lakini mafanikio ya mtu yanaanzia rohoni. Mafanikio ya mtu yanaanzia kwenye nafsi yake. Lazima nafsi yako kwanza itajirike. Kwa hiyo nafsi ya mtu ni benki ya utajiri wake. Nafsi haina, huna maarifa, basi huwezi kuwa umefanikiwa. Tutaangalia njia 7 ambazo adui anazitumia kukwamisha kimaisha, kukwamisha kimaisha. Njia 7 ambazo adui anazitumia kukukwamisha kimaisha. Leo nitakupa njia moja. Leo nitaelezea njia moja kati ya njia 7 ambazo adui anazitumia kukukwamisha kimaisha au kukuchelewesha usifanikiwe. Njia ya kwanza ni muda. Muda ni njia mojawapo ambayo shetani anaitumia au adui anaitumia au mtu yeyote anaweza kuitumia ili kukwamisha mafanikio yako. Muda wako unapochukuliwa au unapotumiwa vibaya, ndugu yangu, umekwisha. Nataka nikuonyeshe katika maandiko kwenye kitabu cha Waefeso ile sura ya 5 na ule mstari wa 16. Waefeso sura ya 5 na ule mstari wa 16 ambapo sema hivi: mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Ndugu yangu, watakiwa kuukomboa wakati. Mpaka wakati unakombolewa, maana yake unaweza kushikiliwa. Kuna mtu anaweza kushikilia wakati wako, anaweza kushikilia muda wako, anaweza kushikilia majira yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika eneo lolote lile, huwezi kukwepa kuongelea umuhimu wa muda. Katika eneo lolote lile, huwezi kukwepa kuongelea muda. Mafanikio yako yanategemea sana jinsi unavyotumia muda wako. Mafanikio yako yanategemea zaidi jinsi unavyoutumia muda wako. Muda wako unautumiaje? Muda wako unautumiaje? Kwa sababu aliyefanikiwa na asiyefanikiwa wote wana muda sawa. Wanaweza kuzidiana elimu, exposure, lakini muda ni mmoja. Wote wana muda au wana masaa yale yale ya kufanya kazi, ya kupumzika, lakini why huyu amefanikiwa, huyu hajafanikiwa? Huwezi kuacha kuongelea swala muda kwa habari ya jambo lolote lile. Tunaona kwenye kitabu cha Efeso sura ya 5 mstari wa 16 inatuambia tuukomboe wakati. Ili uweze kufanikiwa kimaisha, lazima kukomboa wakati katika ulimwengu wa roho. Kuna wakati katika ulimwengu wa roho. Baada ya hapo, tumia muda wako kutimiza lile kusudi la Mungu katika maisha yako. Mungu ana kusudi kwa kila mtu. Mungu ana kusudi kwa kila mtu. Yeremia sura ya 1 mstari wa 5. Biblia inasema, kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka tumboni kwa mama yako nalikutakasa, nimekuita kuwa nabii wa mataifa. Kila mtu ana kusudi ambalo Mungu amempa kulitimiza hapa duniani. Silaha mbili kubwa ambazo adui anazitumia kukwamisha watu ni majira, yani muda, na sheria. Hizo ndio silaha mbili ambazo shetani anazitumia. Shetani anatumia silaha mbili kukwamisha watu kimaisha au kuwachelewesha watu katika maisha. Anatumia majira, yani muda, lakini pia anatumia sheria. Danieli sura ya 7 mstari wa 25. Danieli sura ya 7 mstari wa 25 anasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Majira yani muda na sheria.
Lakini Danieli sura ya 12 mstari wa 7, nami nikamsikia yule mtu aliyevikwa nguo za kitani aliyekuwa juu ya maji na moto na mto, hapo alipoinua mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai milele na milele, ya kwamba itakuwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati tena watakapokuwa wamekwisha kuvunja nguvu za hao watu watakatifu, ndipo mambo yote yatakapotimizwa. Wewe ambaye huwa unaota ndoto uko majini, huu ni mstari muhimu sana kutumia. Inawezekana ndoto zako nyingi unazokuwa unaota uko kwenye maji au unaogelea au uko ufukweni. Huu ni mstari ambao unaweza kutumia kwa ajili ya kuvunja hivyo vifungo, kwa sababu hivyo ni vifungo ambavyo mtu anaweza kushikiliwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama kuna maneno ambayo hujafanikiwa au kuna maeneo ambayo hujafanikiwa kimaisha, kitu cha kwanza kuangalia ni jinsi unavyotumia muda wako. Ni jinsi unavyotumia muda wako. Kukua au kudhoofika kwako kimwili au kiroho kunategemea jinsi unavyotumia muda wako. Kwa hiyo shetani akiweza kukubadilishia majira, amebadilisha mafanikio yako au ameua mafanikio yako. Shetani ana uwezo wa kubadilisha majira, anaweza kubadilisha sheria, anaweza kubadilisha majira katika ulimwengu wa roho, na akifanikiwa maana yake ameua mafanikio yako. Kuna watu wengi hamwezi kufanikiwa kwa sababu shetani au adui yako amebadilisha majira katika ulimwengu wa roho, amekubadilishia majira, amekubadilishia majira katika ulimwengu wa roho, amekubadilishia muda katika ulimwengu wa roho. Ninakataa hiyo katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Danieli sura ya 2 mstari wa 21. Danieli sura ya 2 mstari wa 21. Yeye hubadili majira nyakati, huzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Yeye hubadili majira na nyakati, hubadili majira na nyakati. Kumbe kuna uwezekano majira yako yakabadilishwa, nyakati zako zikabadilishwa. Kwa hiyo una mamlaka juu ya majira na nyakati katika ulimwengu wa roho. Swali, je, unaitumiaje? Biblia imesema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Tuna amri, tumepewa mamlaka katika ulimwengu wa roho. Tunaweza kubadilisha majira yako, majira yetu au nyakati zetu au sheria katika ulimwengu wa roho. Ni maombi yangu, tumia muda wako katika kuomba, kubadilisha muda wako, kuukomboa muda wako. Kuna maombi ya kuukomboa wakati wako, kukomboa muda. Zama hizi ni zama za uovu. Inawezekana muda wako umetekwa, majira yako yamebadilishwa, sheria zimebadilishwa. Hebu simama katika maombi. Nataka kuomba kwa ajili yako. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninamwombea huyu mtazamaji ambaye amefungwa, ambaye amecheleweshwa au amekwamishwa katika mafanikio yake. Muda wake, lango lake la muda limekamatwa, lango lake la muda limeshikiliwa katika ulimwengu wa roho, na shetani adui ametumia silaha mbili ambazo amemshinda nazo kuua mafanikio yake: majira, nyakati, yani muda pamoja na sheria katika ulimwengu wa roho. Ninakwenda kuzigeuza sheria na kwenda kugeuza majira, afanikiwe katika wakati uliokusudiwa, katika muda uliokusudiwa, katika jina la Yesu Kristo. Naachilia nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya mtu huyu. Ninaomba Mungu mbariki na umsaidie na mpie nguvu ya kuweza kusonga mbele, afanikiwe, atoke pale alipo na maisha yake yastawi, maisha yake yastawi, maisha yake yanawili katika jina la Yesu Kristo. Na kushukuru Mungu kwa sababu ya neema yako na kwa sababu ya somo hili. Tutaendelea tena na somo hili katika series nyingine ambayo nitakuelezea njia ya pili ambayo inaletelezea watu kucheleweshwa au kukwamishwa kufanikiwa katika maisha yao. Mungu akubariki. Mimi ni Pastor Adriano Makazi wa Kanisa la Injili Inayobadilisha na kukaribisha sana tujifunze kwa pamoja, na Mungu akubariki. Namba zangu za simu ni 0735 000 880. Mungu akubariki sana. Bye bye. Amen.